Hati, wengine wana hofa za maeneo yao. Mheshimiwa Rais, nakuomba kwa mikono miwili, nisaidie watu wangu tuwalipe fidia walau kwa kuwapa viwanja. Rais Magufuli akasema hilo wazo lako nimelikubali. Serikali imetenga eneo kuwalipa watu wote waliobomolewa viwanja vyao katika mpaka wa Mwanza, na utekelezaji wake unaanza mara baada ya Silinde kuwa mbunge. Sasa leo unaambiwa mchague Silinde utaki. Nyinyi mnajua kwa nini ule mpaka ulibomolewa. Mbunge wenu alikwenda bungeni akasema vitu ambavyo havieleweki. Akasema wafanyabiashara wa Tunduma wamehamia Zambia, wana pale mpakani kuna wizi wizi pale. Waziri mkuu akaja. Alipofika waziri mkuu akasema kuna wizi, kwa hiyo tufanyeje baba? Akashauri pabomolewe mpakani. Kwani uongo? Nasema uongo? Waziri mkuu akasema sawa, tutakwenda kubomoa huo mpaka. Alipokwenda kubomoa, anakuja kwenye mkutano, oh, mimi sikubaliani na serikali kubomoa mpaka. Wakati wewe mwenyewe bungeni umesema wananchi wako wanaendesha biashara za magendo, kwa nini msibomolewe? Ni kwa sababu alifikiri atapata sifa kwa serikali, kumbe alikuwa anaumiza watu wake kwa sababu uelewa mdogo.
Mtazamaji wa Angel TV, ili uwe wa kwanza kupata updates kali, usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele, like, comment na kushare.